Musa Lioba, mkurugenzi wa Mwanzo Foundation, kwa hili jambo ambalo amelifanya. Nilimuuliza hapa, event hii itakuwa ya leo tunakupita? Akaniambia hapana, hii itaendelea. Mwakani tutafanya, mwaka kesho kutwa tutafanya na kuendelea. Leo ndo tumeanza. Akaniambia kuna vitu anafanya, yaani iwe taasisi kubwa, iwe inachukua shida za kina mama wa Tarime, tuwaendeleze kina mama wa Tarime kwa ajili ya ustawi wa jamii ya Tarime. Na nimwambia niandikie, kitu pekee kinachoweza kumfanya mwanamke awe huru ni kipato chake. Tutahangaika sana kusema wanaume msiwanyanyase wanawake, wanaume msifanye nini, lakini kitu pekee kitakachokufanya wewe uwe huru ni kipato chako. Sijui tumeelewana? Ukiwa na kipato chako, sisi wanaume wala hatukusumbui. Yaani wewe ndio utakuwa unatusumbua sisi, wala hatukusumbui, na tutaishi kwa amani na wewe. Huo ndio ukweli, mengine tutajidanganya. Ukitaka kuwa huru, fanya kazi, jishughulishe nini, upate kipato chako. Iko ndo ulinzi. Kina mama nawaambia, hakuna mwanaume atarudi asubuhi ukiwa yuko kwenye nyumba yako. Hakuna mwanaume atarudi kesho anatembelea gari lako. Hakuna mwanaume atafanya nini akijua wewe uko vizuri. Tunawasumbua kwa sababu mnatutegemea, na tukisema ondokeni hamwezi.
Shukrani zingine ziende kwa ndugu zetu wa jeshi la polisi pamoja na wageni waliofika wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye tumemwakilisha, lakini sio hao tu, pamoja na taasisi zingine zisizo za kiserikali, mabenki yetu yote ambayo tumeshirikiana nao toka awali mpaka hivi sasa. Tumeweza kutimiza jambo ambalo tulikuwa tunatarajia kwa kiwango chake, limefana, na maadamu mlikuwepo kama mashuhuda mmeweza kushuhudia kilichoendelea. Lakini kubwa na cha kipekee ambacho kilikuwa katika sherehe hii ni kuhusu kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika miaka 4 ya uongozi wake ambayo ametimiza. Kwa hiyo mara baada ya tukio hili nimeona watu wengi sana wamelipokea kwa mwitikio mkubwa. Sikutegemea kama nitapata crowd kama ile ambayo ilikuwepo, kwa sababu ni jambo ambalo tumeandaa ndani ya muda mfupi, almost siku 4. Lakini leo tumeona mwitikio ambao ulikuwa mkubwa sana wa kina mama ambao wamefika, tukiwa wakiongozwa na dada yetu Isha Mashauzi ambaye ni mtu kutoka Tarime, na ameweza kulifanikisha shughuli hii kuendana na imefana vile ilivyoweza kufanikiwa. Lakini shukrani zangu zingine ziende kwa ndugu na jamaa ambao wameweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali, wameweza kujituma, wameshirikiana na sisi toka awali mpaka hapa tulipofikia, na wengine bado tuko nao kumbini hapa, wengine ndio wanaondoka. Lakini wale mama zetu ambao wako njiani, basi Mwenyezi Mungu awabariki na watangulize mahitaji yao kwa Mwenyezi Mungu, basi Mungu aweze kuyapokea. Lakini hata wanaporudi nyumbani, basi Mungu awarudishe salama. Mara baada ya tukio hili, tunachotarajia kufanya sisi kama Mwanzo Mpya, tunatakiwa kuhakikisha jamii yetu ina muunganiko ambao unaongea lugha moja. Muunganiko kwa maana ya maendeleo ya Tarime yetu iliyo mpya, tuijenge sisi wenyewe. Mwanzo Mpya imekuja kama tu mwanzo, lakini tunatarajia watu wengine wadau ambao wako nje ya Tarime tuungane nao kwa ajili ya kujenga Tarime yetu.
Wanashangaa kwa nini anajiita Mkuria kwanza kuimba taarabu alafu anaongea kama vile ametokea pwani. Mimi malezi yangu nimelelewa Dar es Salaam, nimezaliwa Mwanza Igogo, hospitali ya Bugando. Baba na mama wametokea Mwanza ya Musoma. Kwa hiyo ni Mkuria halisi. Nikisema Mkuria namaanisha kwa sababu kule Dar es Salaam ukisema Mjita, Mluli, Mshashi, Mzanaki hawaelewi. Kama ilivyo Dar es Salaam wengi wanajua waliopo Dar es Salaam wengi Wazaramo, lakini kuna Wandengereko hivyo. So mimi ni moja kati ya mwanamke ambaye kwanza najiamini sana, pili najituma sana, tatu najikubali sana, na katika hayo yote nimekataa kutetereka. Mheshimiwa ambaye anamwakilisha mgeni rasmi amesema kuhusiana na mwanamke, si ndio?
Uchumi ni kitu ambacho zamani, hususani kanda ya Ziwa, mwanamke alikuwa hawezi kufanya chochote bila kupata bidhaa kwa mumewe. Uongo uongo? Na hayo nilikuwa tunayaona kupitia vyombo vya habari, maisha halisi na vitu kama hivyo. Kiuzuri sijakaa sana kanda ya Ziwa, ingawaje najivunia kuzaliwa huko. Kwa hiyo tulikuwa tunaviona. Kwa mfano, babangu alimkatalia mamangu kufanya biashara, lakini kuna siku babangu alipata ajali akavunjika mguu, akakaa Muhimbili takriban mwaka mmoja na kitu. Pale ndo alipothamini mwanamke kujitafutia. Ana watoto watano, wanataka kusoma, kuvaa, kula na matumizi mengine kama vile kuumwa na vitu kadhaa. Yeye tayari yuko Muhimbili, mguu upo juu, akawa anategemea labda ndugu zake watamsupport. Lakini nikwambie, mtumai cha ndugu, kila mmoja anatakiwa pambane na familia yake. Usimlaumu yeye fulani asaidie familia, jisaidie mwenyewe. Ndio maana kuna uzazi wa mpango. Usizae tu aka mimba aka toto kwa kutegemea mama mkubwa yupo, shangazi yupo, anafanya kazi serikalini atanisaidia. Ile kitu ilimpa funzo baba yangu, akamwachia mama yangu na kuanza kufanya biashara. Nikiwa ninaona mamangu akaanza kuimba kwenye kikundi kinaitwa Babluvu Taarab, Mungu